Baada ya kusambaa kwa video inayowaonyesha vijana wakiwa wanafanya michezo ya hatari katika chombo aina ya Vespa yenye nambari za usajili Z245 BK, pamoja na mafundi na wamiliki wa vyombo vya moto wanaozibua exhaust za vyombo vyao na kusababisha kelele barabarani, jeshi la polisi Zanzibar limeandaa operation maalum kwa ajili ya kuwasaka vijana wote wanaofanya michezo hiyo na kuhakikisha kula nao sahani moja.
Mtoto wako, iwe kwa mjomba, iwe kwa yeyote yule, Zanzibar hapa ni marufuku kufanya vitendo vya T1 Zanzibar, ni kinyume na sheria. Hizi Vespa, kuna baadhi ya mafundi wa pikipiki hapa Zanzibar wanapasua zile exhaust za hizi Vespa, zinatoa mlio wa ajabu. Tukikukamata wewe fundi ambao unatengeneza hizi Vespa kwa mtindo huo, zikapiga makelele, zinasumbua, zinasababisha public nonsense, unnecessary, yani zile unsound, yani wanakuwa, kuna sauti kubwa zinaharasi watu, public nonsense. Kimsingi kufanya hivyo ni kosa kwa mujibu wa sheria. Tukikukamata wewe fundi kwamba wewe ndio umetajwa kutengeneza zile pikipiki, na wewe lazima tukupeleke mahakamani ukawajibike.
Akiongezea kwa wanaopiga misere barabarani, msaidizi wa kamishna wa polisi Zanzibar Robert Patrick Hussein amesema vitendo hivyo havikubaliki kabisa.
Na waendeshaji wote wanaojiingiza ingiza kwenye makundi ya kijingajinga ya kupiga sijui nini wanaita misele, sijui kufanya nini, kwa kweli hivyo vitendo vyote havikubaliki. Sasa tunataka madereva wawe madereva ambao wanafata sheria. Madereva wote wa magari, vyombo vya moto, na hawa waendeshaji wa vyombo vya malingi mawili wote wafate sheria. Mimi sina wasiwasi hata kidogo sana, yani hata kidogo na hao watembea kwa miguu, lakini na wao wafate sheria. Kwa swala zima ambalo nimeligusa kama wito kwa wananchi, wananchi wote wanaotumia barabara wafuate sheria.
Kwa maoni na ushauri tuandikie chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.